Naibu wa Rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua leo anarejea mahakamani ambapo ombi lake alilotaka kuharamishwa jopo la majaji watatu lililosikiza kesi yake wakati wa kubanduliwa kwake itasikizwa. Ibrahim Karanja bado yupo mahakamani na atakuwa akifuatilia kesi hiyo. Tumpate sasa aweze kutupa mawili matatu na picha kamili ambayo inatazamiwa mchana wa leo. Karibu tena Ibrahim.
Lois, mtazamaji atakumbuka kwamba wakati wa mchakato wa kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka afisini mwaka uliopita, mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa yakizungumziwa ni iwapo jopo la majaji watatu ambalo lilikuwa likisikiza kesi yake na ombi yake dhidi ya Seneti na pia bunge la kitaifa, ni iwapo jopo hilo lilikuwa limeundwa kwa njia iliyofaa, maanake ni jopo lililoteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Kwa hiyo ni kesi ambayo Rigathi Gachagua anaitegemea sana kumrejesha kisiasa iwapo mahakama itakuwa ikielekeza kwa kupendelea upande wake. Kwa hiyo leo hii kesi itakuwa ikirejea mahakamani alasiri ya leo, na wacha nisizungumze mimi ili tukueleze kwa kina kuhusu kesi hii. Nizungumze na mmojawapo wa mawakili katika kesi yenyewe ambaye ni Danstan Omari. Wakili, alasiri ya leo kesi, njoo karibu tu. Alasiri ya leo kesi ya Rigathi Gachagua, wakati ambapo alitaka kuharamisha jopo la majaji tatu ambalo liliteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, itakuwa ikirejea. Upo katika kesi hiyo, ni kipi ambacho leo hii mahakama itakuwa ikielekeza?
Basi wakati tulipokuwa katika ile kesi, sisi tulipinga kwamba aliyeteua lile jopo, yule kaimu wa Chief Justice, hakuwa na nguvu za kisheria. Wale majaji watatu ambao tunaenda mbele yao wakatupilia mawazo yetu nje. Basi tukaelekea kwenye mahakama ya rufaa appeal. Basi hii kesi ikasimama, ngojee maamuzi ya Court of Appeal kama imeweza kubatilisha ule uamuzi ama imeweza kukubaliana na hawa majaji. Kwa hivyo leo tunarudi katika hili jopo la majaji watatu ili waweze kufahamishwa nini kilichotendeka kwenye Court of Appeal. Iwapo ile kesi inaendelea, basi mambo ya High Court itasimama. Iwapo Court of Appeal imetupilia ile kesi mbali, basi hawa watazidi kuendelea na ile kesi. Kwa hivyo leo ni directions, hakuna maamuzi yatakayotolewa pale. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama mawakili kueleza mahakama nini hasa kimefanyika.
Nini kimefanyika? Pengine kwa ufupi tu kabla tumalizie, maanake wewe ni wakili ila pia wewe ni mwanasiasa. Iwapo wakati ambapo kesi hii itasikilizwa na kule mbele isemekane kwamba jopo lile halikuwa limeteuliwa kwa njia inayofaa, ilhali uamuzi tayari ulishachukuliwa, Rigathi Gachagua aliondolewa, Kithure Kindiki yupo ofisini, ni kipi ambacho itakuwa ikimaanisha nini kisiasa?
Kisiasa ni kwamba Gachagua atakuwa na nguvu nyingi za kusema kwamba aliondolewa kwa njia ambayo haikuwa sahihi. Kisheria Kindiki hawezi tolewa maofisini, sababu kule ile nafasi ya naibu wa rais ili uondolewe ni aidha impeachment, kifo ama kujiuzulu. Kwa hivyo hizo tatu ndizo katiba inasema. Kwa hivyo njia ya mahakama haitamrudisha Gachagua kwenye ofisi aliyokuwa nayo, basi itakuwa ni kisiasa, anafaidika kifedha, huenda akashtaki serikali kwamba yeye aliondolewa ofisini kwa njia ambayo haikuwa ya kikatiba. Kwa hivyo atalipwa ile fidia iliyo pale.
Asante. Na bila shaka baadaye nitakuwa nikuuliza iwapo itakuwa ikifufua siasa zake za kutaka kusimama tena, na hiyo nitakuwa nikuuliza. Ila Lois, ndio kesi ya pili ambayo tunafuatilia hapa mahakamani Milimani. Ni siku ya kesi kubwa kubwa. Awali tukifuata kesi ya Douglas Kanja na Mohamed Amin, na leo hii sasa alasiri tukifuata kesi hiyo ya Rigathi Gachagua dhidi ya jopo la majaji watatu lililoteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Kwako studio.
Asante sana Ibrahim Karanja. Bila shaka mtazamaji, mengi zaidi ni